Kama kawaida.
Bana, nyewe mmetoka Meja Isamuhyo, mmekuja KMC, mmewakuta Yanga wako pale kama uwanja wao nyumbani. Yanga wanalalamika, wanasema kwamba nyie mmekuja kuwahujumu, nataka mwatupie majini ili wasipate ubingwa msimu huu. Unadhani Yanga wana hoja katika hilo?
Hawana hoja za msingi.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi ndio wenyewe KMC yetu.
Nyie ndio mnaweza kukaa pale.
Kabla ya sisi, kabla ya wao tulikuwa sisi, unaelewa? Kwa hiyo kwanza wasilalamike, hawana uwanja, hawana hoja ya msingi, watafute sababu zingine ya kuongelea.
Lakini hata nyie ule sio uwanja wenu. Simba hamna kiwanja pia.
Ni uwanja wa manispaa, kwa hiyo wanachofanya walalamike ni kitu gani? Wacheze mpira, wasitafute sababu za kusema labda sisi tumekuja kuwafanyia vitu vibaya, hamna. Unaelewa, watafute sababu za msingi.
Ni pressure ya kuogopa Simba tu. Baada ya kuonekana mmeanza kujipata sasa hivi.
Simba ya moto, Simba ya asali na maziwa. Simba inatetemesha kila mtu. Ukimwangalia Innocent Nini Luemba, ukimwangalia Albert Libasa Gue, James Jospin Yaura, Che, Alassane Kante, Maodo, Boris Abrahamu.
Luemba. Yaura. Ni hatari.
Jana tumefanya rotation kubwa sana ya kikosi, lakini mwisho wa siku kilichotokea ndani ya uwanja hakuna aliyotegemea kama itatokea vile.
Mmepata ushindi wa magoli Lakini pia Neo Maema naye ameanza kujipata, Neo Maema.
Sio kwamba ameanza kujipata, hawa kuna vitu walikuwa wanamfanyia upande wa pili wenzetu.
Unamaanisha nini walikuwa wanamroga?
Walikuwa na mroga, simeelewa. Kwa sababu Neo Maema yule alitoka South Africa, sio Neo Maema huyu sasa hivi. Umeelewa? Kiwango ni bado pale anacheza asilimia 30 tu. Umeelewa?
Kiwango chake.
Hata Clatous Chota Chama unaona pamoja na kufunga goli bora la dunia. Ni kiwango ni asilimia 30 tu ya ubora wake, simeelewa. Watu waambie kwamba bado asilimia 100 ile ubora wa Simba Sports bado haujarudi. Wajiandae tu kwamba pokea vitu vizuri vinakuja, wasiwe na shaka kwa sababu tuna kocha bora, tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika.
Au sio?
Steven Barker ni kocha ambaye Hakuna asiyemjua, simeelewa.
Bonge la kocha.
Kafanya vitu vikubwa sana akiwa na Stellenbosch ya South Africa. Hakuna asiyemjua kama kaitoa timu daraja la chini kaipandisha daraja la juu. Kwa yote kwa yote tuwaambie wana Simba wenzangu kwamba vitu vizuri vinakuja, wasubirie. Na upande wa pili tunataka sisi yaani tunatengeneza bomu kwamba wakiona jezi ya Simba waone kama wanaona jahannam, simeelewa.
Ah, brother.
Bomu tunatengenezwa pale, wakiona jezi ya Simba mashabiki wa Yanga Africa na Modern Taarabu waone kama wanaona jahannam.
Kweli brother.
Unaelewa? Hiyo ndio nakwambia. Che, kuna maboresho madogo madogo tu. Kuna maboresho tunakuyafanya kwenye baadhi ya maeneo ya Simba Sports kama eneo la striker, kama fullback ya kulia tunataka tumuongezee nini kapteni Shomari Kapombe.
Selemani Mwalimu amwamini.
Selemani Mwalimu sio mchezaji wetu, kaja kwa mkopo. Kwa hiyo hatuwezi kusema yupo kwenye kikosi kwa asilimia 100. Yule mchezaji ambaye ni mchezaji wa Wydad Casablanca, simeelewa. Kwa hiyo kusema tumuamini, tunamwamini, unakuwa unakosea kwa sababu hiyo sio mchezaji wetu.
Lazima umtafutie backup yake.
Lazima tumtafutie backup yake. Kwa maana tumwamini sasa hivi asingekuwa na magoli 7 na magoli 7 kwenye NBC. Kwa yote kwa yote na yule ndo ambaye amewafanya vibaya kwenye kombe la Muungano kule.
Ndio.
Unaelewa? Yote kwa yote niwaambie tu kwamba wasubirie Simba ya asali na maziwa. Ile sio Simba biliani tena, Simba ya asali na maziwa. She, ukimwangalia Ino Luemba jinsi anavomumu She, kamuulize ile, wewe unampa mchezaji unampa uraia Damaro mvunja kuni.
Anapoteleza.
Si unaikosea ligi yetu wazi. She.
Bale, kuna maneno walikuwa wanasema kwamba sasa hivi ladha ya dabi ya Kariakoo imepotea. Wakikutana Azam na Yanga ndio dabi inaonekana. Lakini kwa mechi tatu ambapo mmecheza na Yanga, Yanga hawajawafunga na mechi moja mmewafunga, mbili mmesare. Unataka kuambia Yanga wameweza kuipata ladha ya dabi na unawaambia vipi mtapokutana mechi ijayo? Maana katika kombe la shirikisho la CRDB nadhani mtakutana hapa. Unawaambia vipi Yanga?
Hilo
Kwa namna ambavyo mlivyoanza kujipata sasa hivi.
Kwanza hilo swala zuri, wameongea swala zuri ambalo kwa ametoa hiyo hoja kuhusiana na nini swala la dabi kushuka hadhi. Hiyo mimi namuunga mkono kwa sababu Hiyo ni kweli.
Ni kweli. Yaani Simba mlipoteza ubora.
Sio Simba tumepoteza, yaani dabi imepoteza ubora. Imepoteza ubora kwa namna kwa sababu gani sasa? Sababu ilisababisha nini dabi ipoteze ubora ni kutokana na maamuzi mabovu ya marefa wetu. Unaelewa? Marefa walikuwa wanakuwa watafsiri sheria zinavyopaswa kusema kutafsiriwa uwanjani. Unaona kabisa tukio la wazi kabisa la penati, mtu anastahili kupewa kadi hata ya njano, refa hatoi maamuzi.
Anafunika.
Unaelewa? Anafunika. Sasa na kwa hiyo watu wengi wamevunjika moyo, watakuwa hawana nini uitikio ule wa kwenda kujitokeza kwenye ndani ya uwanja, kwa sababu miaka iliyopita tulikuwa tunaona leo hii ukisema bado tunaenda kucheza dabi kati ya Simba na Yanga African Modern Taarabu, unaona kabisa ndani ya Stadio Benjamin Mkapa watu wanaitika kila kona ya Dar es Salaam, unaona Costa zinaenda special haya zile zinaenda uwanja wa Taifa. Lakini leo hii she uwanja wa Meja General Isamuhyo watu 8,000 mpaka 10,000, lakini uwanja haukujaa.
Haujai.
Kwa sababu gani? Watu wamevunjika mioyo. Yaani wewe nakupa imagine kwamba marefa anatoka nje ya Tanzania. Refa alichezesha dabi ya Muungano katoka Kenya. Refa wa dabi ya NBC katoka Morocco. Msimu ulioisha wametoka Misri. Kwa hiyo inakupa mkanganyiko kwamba marefa wetu wanatakiwa wajitathmini kwa namna moja au nyingine ili turejeshe ule ubora wa dabi yetu. Che, unapozungumza dabi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, Natakiwa onyeshe kwa vitendo, lakini marefa wanakuwa wanaleta vitu vya ajabu ajabu, ikiwemo na Ramadhani Kayoko, Ahmed Arajiga ni refa ambao anasema ana CV kubwa, ana beji ya kafu, lakini mimi napata ukakasi kuamini kwamba marefa wetu ana beji ya kafu, anaipatia wapi beji ya kafu?
Kwa vitendo vyao wanavyofanya.
Haina.
Okay, tumalize. Bana, kuelekea dabi ambayo mtakutana nayo na Simba na Yanga inayokuja ya CRDB Federation. Unawaambia nini? Neno moja tu.
Neno moja kwamba wajiandae kupigwa pale pale tulipoishia.
Katika uwanja wa KMC ule ule.
Popote pale sisi tuko na, yani hata kama kwenye bahari sisi tunawataka hata kesho.
Lakini nasikia wana mpango wa kumleta Ibenge aje kwenye timu yao.
Na Ibenge, sasa Ibenge kashindwa Azam kwenye hela, sasa ataweza kwao kwenye njaa.
Wao wanakuta nani?
Mzee wa kujichora Mustafa alikuta.
Bana. Haina noma. Bana, Mustafa mzee wa kujichora kamaliza kama hivyo. Mimi naitwa Bilo aka Baba T. Tupo mtaani hapa, ukiangalia tupo mjini town kabisa, tukidiscuss michezo kwa asilimia kubwa na wadau wametoa maoni yao. Bana, kupitia social media platform Instagram, TikTok, Facebook. Kwa YouTube unaweza kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube Sechi Media One kwa ushirikiano mkubwa na Top Media. Utaenjoy kila kitu ambacho sisi hufanya humu ndani. Mchongo mikata, mimi naitwa Bilo, mwanangu anaitwa Diki, nyuma ya kamera amechapa imewaka. Bana Diki umetisha.
Wewe ni mwanafamilia bora sana wa Sechi Media One wakati wote. Usipange kukosa, jukumu lako ni moja tu. Jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, then turn on notification.